Changamoto kama hizi ziko sehemu nyingi, hapa Mbozi ziko sehemu nyingi, lakini pia Mbeya mjini ziko sehemu nyingi, na hata hapa nchini ziko sehemu nyingi, lakini lazima tuanzie mahali. Mwalimu mkuu alivyoleta hoja hiyo, nikaona tuanze na hiyo. Kwa hiyo sisi leo tumekuja na hawa wadau wetu kama walivyojieleza hapa. Leo tumeleta mabati 180 ambayo tutayakabidhi kwa ajili ya kuwezeka hayo madarasa matatu. Kwa mujibu wa taarifa sasa tulizonazo, hayo mabati mpaka kufika hapa yamegharimu kiasi cha shilingi 3,400,000. Sasa kwa sababu kuwezeka kwa madarasa kunahitaji mbao, wadau wetu hawa watakabidhi pesa taslimu shilingi 1,000,000 ili hizo mbao zianze zinunuliwe. Mbunge ameshaahidi kuleta mbao kwa sababu tunayaona madarasa mengine hapo, kwa hiyo zitatumika katika hilo eneo ili yale madarasa matatu hawa wadau wetu wawe wametoa mabati hayo 3,400,000, lakini pia 1,000,000 kwa ajili ya mbao, na kama mbao hizo zitakuwa hazijatosheleza basi za mheshimiwa mbunge zinaweza zikaingia hapo pia.
Naitwa Dan Tweve, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mbozi. Katika tukio la siku ya leo kama halmashauri ya wilaya Mbozi, kwa kweli tumepokea msaada huu kwa mikono miwili, ikizingatiwa kwamba halmashauri ya wilaya Mbozi kwa kipindi kirefu imekuwa inakimbizana kuhamasisha wananchi kukamilisha kujenga maboma. Tuna idadi ya maboma kama 1520 yalikuwa yamejengwa ambayo yanasubiria kuwezekwa, lakini kutokana na uwezo mdogo wa mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya Mbozi hatujaweza kufanikisha kuyaezeka yote. Kwa hiyo sehemu kubwa ya maboma almost 1300 yamebakia bado. Sasa tunapopata mchango na jitihada zinazofanywa na wadau kama hivi, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusaidia kama hivi, kwa kweli ametupunguzia sehemu ya mtihani ambao tulikuwa nao hapo nyuma. Kwa hiyo tunategemea vyumba vinne hivi kwa bati 180 zilizotusaidia zitasaidia sana kupunguza kero ya kukosa vyumba vya madarasa na hatimaye kusaidia watoto wetu kuendelea kusoma katika hali ya mazingira bora. Lakini pia kwa shule hii ikikumbuka kwamba imejengwa kutokana na changamoto zilizokuwa zimejitokeza kwenye barabara kuu ambayo inapita eneo hili, kwamba shule ya msingi ya asili ipo upande wa pili wa barabara. Sasa kwa kutokana na ukuaji wa mji wetu upande wa huku, ilionekana kwamba watoto wengi ambao walikuwa wakitokea upande huku kwenda kwenye ile shule ya Ivwanga walikuwa wakigongwa pale wakati akivuka barabara. Sasa katika mazingira hayo halmashauri ililazimika kuangalia namna gani iweze kuepusha haya matukio ya ajali, lakini pia kukatisha ndoto za watoto. Kwa hiyo tulitoa eneo mojawapo ambalo ni miongoni mwa maeneo ambayo yalikuwa yametengwa na halmashauri kwa ajili ya uendelezaji kwa siku za mbeleni, ili shule hii iweze kujengwa hapa. Na bahati nzuri wananchi wakaitikia, wakapokea kwa mikono miwili na wameweza kujenga kwa nguvu zao majengo haya ambayo tunayaona, lakini pia kwa jitihada za nguvu zingine za waheshimiwa wabunge, basi ndio kama sura ambayo inaonekana. Kwa kuwa shule yenyewe ina mwaka mmoja na miezi miwili, tunategemea bado tunahitaji nguvu kazi na msaada kutoka kwa wadau wengine ili waweze kuendelea kutusaidia angalau tuweze kukamilisha na shule ikawa bora kama ambavyo shule zingine zinavyoonekana.
Naitwa Jackson Mwanda, diwani wa kata hii ya Mlowo. Kwanza kabisa naomba nishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, naomba nimshukuru rais wetu wa awamu hii ya sita kwa kutusaidia na kuweza kutupatia hizi fedha ambazo zimeendelea kutusaidia. Na niombe sana kwa sababu hii shule ilijengwa kwa malengo, yani sio kwa hiari, kwa maana wananchi walipoona kwamba wamekutana na changamoto nyingi hasa za vifo, watoto walikuwa wakigongwa, zaidi ya watoto 10 tuliendelea kuwapoteza, zaidi ya watoto 10, kwa maana ni wengi wamepata ajali na wengine pia vilema. Tumepata vilema, wapo maeneo haya, sio watoto tu, pia pale vilema, hata watu wazima pia. Tunazungumzia sana kwa watoto kwa sababu lengo letu la kujenga shule ili kuweza kuokoa wale watoto wanaovuka ile eneo la barabara. Na sisi tulichokifanya baada ya kujenga vile vyumba, tuliamua kuwahamisha wale watoto wenye umri wa mdogo, kwa maana wale wa kuanzia darasa la kwanza mpaka la tatu. Tungewahamisha wengi, lakini kulingana na haraka tuliyoijenga, tujenga vyumba kwa haraka, tukapata vyumba vya kutosha, madarasa matatu, darasa la kwanza, la pili na la tatu, ambalo mwaka jana, sasa mwaka huu tumepata na la nne. Tuliweza kuwahamisha watoto. Baada ya hapo Kwa kweli kile tulichokuwa tunakilia kimeonekana kwamba kimezaa matunda, maana lengo ni kuhamisha watoto wasipate ajali, na kwa kweli ajali zimepungua. Tulikuwa hatuwezi kumaliza wiki, mpaka muda mwingine mimi kama kiongozi, yani nilikuwa na sita kupita maeneo haya kukiwa muda wa kurudi watoto, maana na siku moja mimi mwenyewe kama diwani niliweza kushuhudia gari lilimgonga mtoto tena kwenye zebra. Kwa hiyo tuliona hakuna haja, tulitegemea kwamba zebra itakuwa ni mwokozi, lakini kuna siku mtoto amegongwa katikati ya zebra. Kwa hiyo tukaona dawa na ufumbuzi wa eneo hili ni kujenga shule. Nawashukuru sana wananchi, walihamasika tulipoitisha mikutano, walikubali, wametoa michango. Majengo yale unayoyaona pale, kwa mfano kama yale maboma yale ambayo hayajaezekwa, na hili pia, yani mpaka kufika hatua kabla ya kuezeka ni nguvu ya wananchi. Wananchi wamejitoa kweli kweli. Tunawashukuru na wadau ambao na wao wameendelea kutuchangia, tumefika hatua hiyo. Lakini mwisho wa yote tunaomba pia, tunaishukuru serikali kwa kutuchangia fedha za sekondari. Tumejenga sekondari, tumepewa milioni 470, tunajenga sekondari ya Nambala. Na yenyewe tuliendelea kupeleka maombi kwa sababu unakuta kama tuna changamoto ya watoto ambao hawajafika shuleni au mahudhurio ni mabovu, ukikuta kuna idadi ya watoto 15 hawajafika, unakuta robo tatu, 10 mpaka 8 wote wanatoka eneo la Nambala. Maana yule mtoto anatembea kilomita 7 asubuhi, 7 kurudi jioni. Kwa hiyo kilomita 14 mtoto anatembea kwa siku. Na watoto wetu tumeshaona umri ni mdogo. Tunaishukuru serikali imesikiliza kilio chetu ikatupatia fedha, na ninaamini kwa sababu shule zimefungwa, tulikubaliana kwamba zinapofunguliwa mwezi wa 9 basi majengo yawe tayari na wanafunzi waweze kwenda kule wale wanaotoka mbali.
Jina naitwa George Joseph Msiani, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Msaada huu ambao umetolewa na wenzetu wadau wa maendeleo Silent Ocean kwa kushirikiana na Dr. chini ya taasisi ya Tulia Trust ambayo inamilikiwa na Dr. Tulia Ackson Mwansasu ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii kweli inaenda kutukomboa sana wanambozi, hasa ikizingatia shule hii ya Mabatini ilikuwa na changamoto kubwa ya vyumba vya madarasa. Utaona ni shule mchanga bado ambayo ina mwaka na miezi kadhaa, na ilikuwa na vyumba vichache sana vya madarasa ikilinganisha na idadi ya wanafunzi waliopo. Na shule ina takriban wanafunzi 546 kama walivyoweza kueleza. Kwa hiyo tunaamini kwa kupitia msaada huu unakwenda moja kuhakikisha kuwa wanafunzi wanakuwa na mtawanyiko vizuri, lakini unakwenda kupunguza mzigo kwa walimu ambao walikuwa wanalazimika kuwafundisha wanafunzi kwa shift, jambo ambalo lilikuwa linawapa mzigo mkubwa sana walimu wetu, na wakati mwingine walikuwa wanashindwa hata kupumzika. Sasa tunaamini kupitia huu msaada uliopata, walimu wanakwenda kupata muda wa kupumzika, wanaweza kufanya shughuli zingine za kiuchumi, lakini pia na wenyewe wanaweza kujiandaa vizuri zaidi kwa ajili ya kufundisha watoto wetu na ili waweze kupata matokeo mazuri na ili siku za usoni waweze kulitumikia vema taifa lao. Maana tunaamini watoto bora wanaozalishwa kati na walimu bora ndio wanazaa taifa lililo bora.